Yaani hicho kipimo kinakuangalia we mwili wako.
Ndio. Sawa.
Sawa. Yaani kinakupima.
Ngoja, sio mwili ni mwili mzima.
Yaani unavyotaka wewe, inategemea na mashine yenyewe
Yaani hicho
Sikiliza Ali,
wanayotumia.
lengo.
katika zile fomu hata dokta akikuona kama huyu mwanafunzi kwamba kamaliza darasa saba, katika zile fomu mimi zimezipitia vizuri, hata ukienda pimwa ukionekana huyu mwanafunzi ni kwa sisi wa kiume tuseme huyu mwanafunzi amelawitiwa, sijui amebakwa, sijui ameingiliwa.
Lengo eh, ndio. Mm.
Hakuna eneo ambalo linaonyesha kwamba ajaze pale huyu mwanafunzi amebakwa au amelawitiwa.
Eh, ni kweli.
Pale kuna ujauzito akapime, sijui masuala ya pumu, sijui magonjwa ya macho, sijui huyu ni mlemavu.
Mm. Kabisa.
Gumza huyu ni masuala ya usagaji na ushoga.
Mm. Na ushoga.
Ndio maana kasema hivi, wawe pia tume ya uchaguzi ndio walitakiwa yeye atoe maelekezo kwenye tume ya uchaguzi. Iko kipengele kiwepo katika wakitoa fomu zao za uchaguzi, lakini pia licha ya kutoa fomu, wao ndo wadhibiti, wao wapimaji, kuacha kwamba mgombea akipewa ile fomu akapime yeye mwenyewe afu arudishe fomu, pia itakuwa
Za uchaguzi.
Hapana.
uchakachuaji.
Eh.
Wawe wafanye kama jeshini. Jeshini unapoomba wao wenyewe wanazingatia, wanapima wao wenyewe, wanakagua, wewe wavulana wote kaeni hapa,
Haya,
Kwa tochi.
mnavuliwa nguo, biashara imeisha.
sawa. Rashidi, tujaribu tuende huko kwenye hiyo mashine ya upimaji, yani kwamba kila mbunge anaingia ndani kwanza apimwe kama huyu ni shoga au ni mtaalamu wa kusaga.
Msagaji.
Mm.
Kwanza kwa siku hii ya leo alichozungumza Waitara ni nasema sisi Waswahili tunasema
Mm. Mm.
katupa jiwe gizani. Maanake kusema yala tayari umekupata. Maanake wapo washukiwa.
Mm.
Wa matukio haya
Hakulenga moja kwa moja, hakufunguka moja kwa moja.
Mm. Ndio.
Inawezekana wapo washukiwa ambao wanajulikana ni wabunge wenzao.
Eh.
Umeona? Ndio maana akazungumza kitu kama hicho. Umeona? Sasa unaposema kuzungumzia mashine pelekwe ni mihimili tofauti. Umeona?
Eh.
Yaani ile ni mihimili, kuna ni mihimili, tuna mihimili mitatu: bunge, mahakama na serikali.
mitatu bunge, mahakama na
Maana yake haviwezi kufanya, yaani serikali haiwezi kutoa mamlaka kusema kila mbunge aende pale kufanyaje.
Serikali.
Hiyo
Lakini Waitara hakusema kwamba hicho kipimo ni cha serikali. Hakusema kwamba kipimo ni cha serikali. Yeye ameshauri tu kwamba kipelekwe kipimo. Haijalishi kwamba serikali ndio itapeleka au bunge ndio itapeleka.
Ulisikiliza ile point yake vizuri?
Pointi yake alikuwa amelenga nini?
Ulimsikiliza vizuri Waitara? Lile swali lilikuwa limeenda kwa waziri. Umeona? Ni upande wa serikali. Ndio waziri pia hana mamlaka ya kufanyaje kulijibu. Na kama anamuuliza yeye spika, spika naye pia hana mamlaka ya kufanyaje kulijibu hilo swali.
Kujibu.
Yaani maana yake limetoka katika mfumo
Sasa ngoja nakuuliza. Kama waziri kwanza wale alikuwa na waziri wa katiba, sio wa afya, basi hapo hawezi kulijibu.
wa katiba na sheria.
Ila angekuwa wa afya lazima liko chini yake kwenye wizara yake.
Ofisi uko busy na masuala ya corona.
Mm.
Basi ndo maana akaambiwa hoja hiyo hawezi kujibiwa.
Ilikuwa ni katiba leo na sheria ndio ilikuwa leo siku yake. Sasa ilikuwa katoka nje. Umeona?
Ya mada.
Lakini point yake mimi ni nzuri. Yaani ni hoja yake ni nzuri sana, kwamba yani tungekuwa kwamba tume ya uchaguzi katika hivyo vipengele, mimi nina imani kwamba lakini muda ushaenda kwamba
Hoja yake ni nzuri.